Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anategemea kila kitu, mambo yake mengi anamtegemea Allah. Kuna watu wanategemea jamaa zao, na jamaa yangu Arabuni ataniletea mitumba, kasema sijui na vitu vya ndani, furniture vyote. Matokeo yake hata socks ya mtumba haletewi, kwa sababu kaegemeza sana kule. Na hapa kutawakali kwa ajili ya Mungu ndo pana kazi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Huwezi kutegemea kwa Mwenyezi Mungu mpaka uwe muumini. Kuna watu wanawategemea waume zao, mume wangu nakutegemea we. Na kuna watu wanawategemea wake zao, mke wangu anasaidia sana, namtegemea mke wangu. Sasa tunatakiwa tawakkal ala Allah, tumtegemee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi nyingine ni sababu sababu, lakini mtegemezi hasa hasa asiye na mshirika, asiyeweza kusaidiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunatakiwa tumtegemee Allah. Tuko tayari tutamtegemea Allah? Tuko tayari tutamtegemea Allah? Tusemeni inshallah. Sawa? Nakwenda sasa kwenye sehemu ya tano. Kitu gani sasa baridi zaidi kuliko barafu? Kitu gani kibaridi zaidi kuliko barafu? Anasema kilichoko baridi zaidi kuliko barafu, moyo wa mcha Mungu uko baridi, hauna kokoro. Akipata mashaallah walhamdulillah, akikosa bas yumo kwenye subira, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uzetu ilifika jinsi walivyokuwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu, hata kama itazima taa anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo ikizima tunasikia akikikosa kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa pupa, basi asemi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au hasemi pengine hakina kheri na mimi. Haitokezei ukimpata mtu ambaye katulia, labda ana sifa yote ya Mungu, utasema pengine hakina kheri na mie. Mwingine atafanya mbinu zake zote na uwenyeji wake, kwa nini nisikipate? Pesa nazo, akili nayo, ilmu nayo, nimesoma, kwa nini nisikipate? Atafanya kila mbinu, hata akikipata wapi? Kashaharibikiwa. Lakini tuchukulie kwamba lolote lile. Ndio maana wenzetu walikuwa wanasema vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapa yakini, qul, sema waambie, lan yusiba lana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Lan yusiba lana, sisi hayatukuti yoyote yatakayotukuta, ila ma kataba Allahu lana, yale ambayo Mwenyezi Mungu ndio anatuka. Mwenyezi Mungu anasema wategemee wale ambao wanaotegemea wacha Mungu, ndio nyoyo zao zinatulia. Nategemea ni Mwenyezi Mungu, lakini nyoyo inatulia kwa wale ambao wenye ucha Mungu. Ina maana ndio huyu muumini mwenye sifa, akiwa na sifa ucha Mungu anakuwa kastarehe sana, hana ile uchoyo uchoyo, hana ile ukhabithi ukhabithi, hana ile fulani kapata fulani kapata na mimi nataka nipate fulani Na ndio mambo yenu haya wanawake. Wanawake baadhi yenu mnapenda ufahari. Kwa mfano uolewe na bwana mwenye pesa, utataka tena wenzio watie vishindo wote mtaani. Na kama kwenye familia wenzio wameolewa wengine na wameolewa na kina wenzangu mie, kina nkanyage wapi? Pangu pakavu tia mchuzi, nkanyage wapi? Ndo tumeoa pengine mie na mwenzangu familia moja tumeoa, yeye pengine kaoa mkubwa, mie pangu pakavu nimeoa mdogo. Pengine pana shughuli pale ama pana maziko, nitampeleka kwa kibaskeli au tutakwenda kwa miguu. Basi huyu pengine ndio muami pengine anaweza kapiga kelele, babu usinifi, kila mtu sasa hivi, maana yeye inafika pahala tunakata tamaa, sema Kila mtu na njia yake. Ukifika karibu na nyumbani, kila mtu na njia yake. Tunaona aibu kufuatana, ndio mumewe, maana pana sifa pale. Unakuwa unaonyesha ndio mumewe, ndio mumewe. Ah, mwenzangu na kitu viatu kafunga waya. Kwa hivyo mwanamke akifika pale, kila mtu na njia yake, mnaona mnagawana pia. Kama gari zinakwenda mkoani, nyingine inakwenda mkoa huu, nyingine mkoa huu. Mwanamke anapita kwa mlango wa nyuma, anajitokeza nishafika na mimi. Tena akifika kule anaenda kubabaisha, mume wangu kishakuja. Kwani hukufuatana naye? Ah, nimemwacha hapo. Kumbe wala pamoja. Ana haya, na haya atasema kama mume wangu. Kwa akadhi iwe inavunja ukoo, haihsani. Maana hii haina ihsani. Hii ina hatari. Tupo pamoja? Tena yule mwenye mume ana kitu tena pale, ataingia pale na pajero, anaingia pale au anaingia wanachayoneka. Itatokezea pengine mume ambe nikushushe hapa basi na haraka kidogo mimi nitakuja baadaye. Ah, kwa mkubwa usinifanyie mambo hayo, kanishushe pale pale wanione mlangoni pale pale. Maana apewe zile sifa, apate zile sifa. Tena madhabu yake pale anateremka kama joka lilotoa petroli. As sifa pale anawakoga siku mbili tatu, naumwa naumwa, usiumwe na hasadi. Watu wametoa jicho, hasadi imekupata. Watu wengi mnapata maradhi kwa njia hizi za masifa. Kwa kutizama tu, mtu akikutizama mwenye jicho la hasadi anaweza akasababisha mara ukaja ukaambiwa una maradhi wala hayaonekani. Na wanawake wengi ndio mnateketea kwa hivyo. Mkiambiwa msikii, mkiambiwa vaeni hijabu pia hamtaki. Mijana dume ikikutizameni siku mbili tatu unakohoa. Nakohoa. Ndio ushaonyesha paja, usikohoe kwani? Nyie mnaona kama mchezo mkiambiwa hifadhini. Jihifadhini, ina maana mnahifadhi mwili wako asikudhuru hasadi kwa jicho lake jini ama mwanadamu. Na wanaume humu mnapita mpaka wanakuambia unatupa hey, chicha, mzigo. Mzigo gani? Wa motoni. Tunamalizia jambo la mwisho. Je, kitu gani kimoto zaidi kuliko moto? Kilokuwa kimoto zaidi kuliko moto. Tupo eh? Kilokuwa zaidi moto kuliko moto. Sasa ndo tunamtaja mwenye sifa ile ya husda tulioitangaza kule, mpaka akawa anawataja watu, anawasingizia mambo aliyokuwa hanayo. Hasidi nyoyo yake moto kuliko moto. Asikie umeolewa, ala kaolewa kapata mume, atende mashallah, alhamdulillah, Mungu ajalie akae naye. Anazunguka anakwenda kwa mkubwa, anapeleka jina kwa waganga wa kienyeji, waungu wadogo wadogo, kwa wale washirikina. Huyu na sana ataulizwa mama yake nani? Mama yake fulani kaolewa juzi, kanifanyia makubwa, nataka huyu mume asikae naye, huyu mume asikae naye, akimuona amuone kizee. Kwa hivyo mume akija ndani anakuona, kila akikutizama anakuona kama kizee. Sema mke wangu vipi, ana miaka 80? Kila ukicheka yeye mume kanuna. Unacheka nini? Anakuuliza una jamani, mtu asicheke na mumewe. Mimi sicheki na wewe bwana. Matatizo yashaanza. Hasadi hiyo. Ndio hayo mambo ya kujifaharisha faharisha na kuwaonyesha mabiharusi na mabala gani, sijui na makasia gani. Hebu tujaribuni kufanya mambo yetu wakati mwingine kwa stara. Si kama watu wasialikwe, lakini yale mambo ya fahari na nini, hebu tuacheni wakati mwingine. Ufahari mwingine hauna maana. Fahari mama wa ujinga. Kuna maneno zamani yalikuwa yakitumika kama hivi. Basi hasadi ndio mkakuta wazee wa zamani wana mikoba ile. Mikoba ile anatia chakula ama makapu yale, anatia chakula anapeleka nyumbani.
Hata mtu njiani haoni. Lakini leo mtu anaona fahari kwa wale wanaume ambao wanajipatapata. Kuna wengine maskini wanyonge, hawana kitu, unakwenda muonyesha kuku, yeye pengine mwezi mzima au miezi mitatu hajamla, na siku anomla basi kajipaja kadogo tu kakaribishwa nyumba ya pili, anaambia njoo pate angalau kipaja hichi. Leo na kuku linapiga mabawa pako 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 pako, linatiwa nyumba ya pili, jirani ana hata harufu pengine wakati mwingine asisikie, au asikie hiyo harufu tu asipate chochote. Vizuri jamani, tuwe na ihsani. Na wazee wa zamani walikuwa na ihsani moja, kitu akikiona mtu kama jirani yake kakiona au hata hajakiona, anajua hichi lazima na jirani yangu nimpelekeni kitu cha tunu. Si sasa mke mwenziwe mtu kumwambia mume wangu vipi huko amepika nini? Sisi tumepika keki, hebu hii wakati kidogo na watoto wapelekee. Soboto hasidi, moto kuliko moto. Upate tu baadhi ya wanawake waseme, ah, mume wangu we, unajua leo uko zamu ya huko, hebu njoo kidogo, kaa kitako hapo, nakuja. Anazunguka kwenye bustani mwanamke, anatafuta asmini, anatafuta asmini, mashallah, alhamdulillah, anazifunga uzuri, anamwambia hizi kampelekee mke mwenzangu. Yupo anaweza kufanya hivyo? Subutu. Yupo hapa? Tupo pamoja eh? Naambua muda umemalizika. Inshallah biidhnillahi Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, lakini haya tuliopeana haya tuwe na tafakari kweli kweli, sawa? Tuwe na tafakari na Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuyafanyia kazi. Tuseme inshallah na tuitikie amin. Tutakuwa tayari inshallah. Sasa tuyasikie, halafu tuwe kinyume na haya ambayo tunazungumziana nayo. Wallahi Mwenyezi Mungu hatuachii, kwa sababu ujumbe utakuwa ushafika. Kilichokuwepo tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.